Ongeza makofi tafadhali, ongeza makofi. Amen. Mwalimu, karibu sana.
Amen. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu tena kwa siku ya leo, siku ya pili ya semina yetu. Amen. Tunaendelea na somo la Roho Mtakatifu. Nina vitabu kwa wale ambao watahitaji. Na kitabu kinaitwa Ugavi wa Kiungu, namna ambavyo Mungu anakutana na mahitaji yetu, na kingine kinaitwa Zawadi ya Muda. Na vya kanuni za fedha vimeisha, lakini kwa ambao wanahitaji vinaweza vikaja. Na somo ambalo tunajifunza leo pia ni Mjue Roho Mtakatifu na utendaji wake kama roho saba za Mungu. Amen. Na leo tunaendelea. Nataka nimshukuru Mungu tena, alafu tutaendelea na mafundisho. Funika macho yako nimshukuru Mungu, lakini pia na wewe unaweza ukajiombea kwa dakika hii moja. Baba Mungu mtakatifu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya saa hii nzuri uliyotupa tunapoenda kusikiliza maneno yako ambayo kwa hayo unaenda kutuhudumia. Tuko tayari kulisikia neno lako na tuko tayari kwa kile ulichotuandalia. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye sauti inafika kwake, aliyekaa na yeyote ambaye atafuatilia kwa njia nyingine. Mungu mwaminifu, Mungu mtakatifu, utazungumza na maisha yetu, utatufundisha kuhusiana na Roho Mtakatifu. Lakini sio tu kutufundisha, roho iliyo nyuma ya neno hili itatuingia na tutaanza kuyaishi yale ambayo utazungumza nasi. Pokea heshima, pokea utukufu kwa yale ambayo yote utayafanya. Nami niko tayari kulinena neno lako. Hakuna ambaye anaweza kulisema neno lako kwa usahihi bila msaada wako. Nami ninakiri ya kwamba nahitaji msaada wako Roho Mtakatifu, ili niliseme lile ulilokusudia kwa watu wako, na heshima na utukufu vyote vikurudie wewe, katika jina la Yesu wote tuseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na mafundisho Mjue Roho Mtakatifu na utendaji wake kama roho saba za Mungu. Na tulianza jana siku ya Jumapili na tulisogea mahali fulani. Tulianza kuangalia Roho Mtakatifu ni nani, na tulianza kujibu hilo swali. Jibu la kwanza tukasema Roho Mtakatifu ni Mungu. Amen. Roho Mtakatifu ni Mungu na anazo sifa zote. Kwa nini tunasema Roho Mtakatifu ni Mungu? Kwa sababu anazo sifa zote za Mungu. Sifa ya kwanza, yeye ni wa milele, hana mwanzo wala mwisho wa siku zake. Sifa ya pili, anajua yote, anajua kila kitu kuhusiana na kila kitu. Sifa ya tatu, anazo nguvu zote, ana nguvu zote za rohoni, ana nguvu zote za nafsini, ana nguvu zote za mwilini. Sifa ya nne, yuko kila mahali, atoki eneo moja kwenda eneo lingine, wala hayuko kila mahali kwa kujigawanya, yuko kila mahali kwa ukamilifu. Na tukaenda jibu la pili, Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Yeye sio kitu, yeye ni nafsi hai. Kwa maana ya kwamba tunaweza kuhusiana naye, tunaweza tukamtegemea kwa msaada, tunaweza tukamuuliza, tunaweza tukazungumza naye, anaweza kuongea na sisi.
Na tukaanza kuangalia matendo yanayoonyesha kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Namba moja tukasema anazungumza. Anazungumza. Na tukaona kwenye Ufunuo maandiko yanasema Roho hayaambia makanisa, anazungumza. Na tuliona maandiko kadhaa. Ninashauri wewe ambaye hukufuatilia, nimeona tayari mafundisho yamepandishwa YouTube na Facebook, ukafuatilie kwa sababu tuliongea kwa undani. Lakini sifa ya pili, anaweza kutusaidia udhaifu wetu. Ya kwanza anazungumza, kasema kila mtu ana namna ambavyo Roho Mtakatifu anazungumza naye. Namba mbili, anaweza kutusaidia udhaifu wetu. Hatunyang'anyi udhaifu, anatusaidia. Kwa hiyo ni lazima tumruhusu atusaidie. Namba tatu tukasema anatuombea. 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 Na atuombei kutokea nje, anatuombea kutokea ndani yetu au ndani ya mtu mwingine. Amen. Namba nne tukasema anatufundisha, anaweza kutufundisha. Namba tano tukasema anaweza kutuongoza, kutupa maelekezo na maagizo. Na nitoa msisitizo hapo kwenye maelekezo na maagizo. Mungu hawezi kukulinda zaidi ya namna unavyomtii. Mungu hawezi kulinda nje ya utii. Kwa Roho Mtakatifu anaweza akakuagiza, na ni wajibu wako na wa kwangu kutii pale anapotuagiza. Amen. Namba nyingine tukasema anawaita watu katika huduma, lakini pia anatufariji. Na tuliishia hapo kwenye ile sehemu ya kwanza jana. Leo nataka tuendelee kidogo. Nafsi yote hai ina sifa kuu zifuatazo. Sifa kuu tatu za nafsi yoyote hai, na hizi anazo Roho Mtakatifu kwa sababu na yeye ni nafsi hai. Kila nafsi hai ina ufahamu wa vitu na kweli mbalimbali. Nafsi yote hai ina ufahamu wa vitu na kweli mbalimbali. Amen. Mimi nawe kama nafsi hai tuna ufahamu wa vitu na kweli mbalimbali. Tunafahamu kuhusiana na vitu mbalimbali, tunafahamu kweli mbalimbali kuhusiana na vitu. Kwa mfano mtu wa mziki ana ufahamu kuhusiana na keyboard na anafahamu kweli mbalimbali zinazohusiana na keyboard, kuwa na key fulani, sijui button hii inafanya hivi na vitu kama hivyo. Hicho ndicho ninachokiongelea. Nafsi yote hai ina ufahamu wa vitu na kweli mbalimbali. Ndivyo alivyo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kama nafsi hai ana ufahamu juu ya vitu na juu ya kweli zote. Amen. Maana yake naongelea Roho Mtakatifu kama nafsi hai anazo akili na ufahamu, na ni kazi ya Roho Mtakatifu kutusaidia sisi watu wake, kutuwezesha sisi ambaye tuko naye kuwa na akili na ufahamu wa juu. Kwa kila mtu aliyeokoka kimsingi anapaswa kudhihirisha akili ya juu, hata kama kikawaida hakuwa na uwezo mkubwa wa kiakili, pamoja na Roho Mtakatifu tunapaswa kudhihirisha akili ya juu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kosa, ni kumdhalilisha Roho Mtakatifu kwa mtu aliyeokoka kufanya mambo yasiyo na akili. Ameajiriwa, alafu anapeleka ripoti, alafu bosi wake anasema hivi, hii ripoti imetengenezwa na mpumbavu gani anayenena kwa lugha? Ni kosa kwa Roho Mtakatifu, ni kumdhalilisha Roho Mtakatifu. Kwa kila jambo tunalolifanya watu wa Mungu tunapaswa kufanya tukiwa tunajua kwamba Mungu anayo akili kwa ajili yetu. Biblia inasema yafahamu mambo haya kwa kuwa Mungu atakupa akili kwa kila jambo. Amen. Mungu anaweza kutupa akili kwenye kila tunachokifanya, na kila tunachokifanya kikitazamwa kionekane kimefanywa na mtu mwenye akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuanzia leo, baada ya Hauruhusiwi kufanya vitu vya kijinga. Hauruhusiwi kufanya vitu kama mtu asiye na akili. Kila tunachokifanya, mtu akija kwenye biashara yako, kwenye shughuli zako, akiangalia ripoti zako, akiangalia mambo unayoyafanya, asema haya, aseme haya yanafanywa na mtu mwenye akili, kwa sababu Roho Mtakatifu tulionaye ana akili kwenye kila jambo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yanasema pumzi ya Mwenyezi huwapa akili. Pumzi ya Mwenyezi ni Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu anaweza kutupa akili. Maandiko yanathibitisha watu wote waliokuwa na Roho Mtakatifu walikuwa na akili bora. Biblia inasema Daniel alikuwa na Roho Mtakatifu, alikuwa na akili mara 10 zaidi ya wakufunzi wake. Alikuwa na akili bora. Yusufu alikuwa na Roho Mtakatifu, kwa msaada wa Roho Mtakatifu alikuwa na akili ambayo iliweza kuongoza nchi, ilitengeneza mpango wa kuiokoa nchi kwenye njaa kwa miaka 14, na ndio ilifanya nchi ikatajirika. Kwa hiyo unaona kila mwenye Roho Mtakatifu lazima adhihirishe akili isiyo ya kawaida. Pamoja na Roho Mtakatifu tunapaswa kudhihirisha akili isiyo ya kawaida. Amen. Bwana asifiwe sana. Nipata nafasi ya kuongelea kuhusiana na roho ya hekima, nitaeleza kidogo. Kuna akili za kibinadamu na kuna akili za kiungu. Ya kibinadamu inaweza ikawa iko chini kwa sababu unairithi kwa baba na mama. Inawezekana kwa namna moja au nyingine zikawa ziko chini, lakini ya Roho Mtakatifu iko juu ya zote kwa sababu tunaipata kutokea kwa Roho Mtakatifu. Kwa hata kama kikawaida ulikuwa huna akili, baada ya kuwa na Roho Mtakatifu unayo akili ya Mungu ndani yako na inaweza kufanya kazi na kudhihirika kwenye kila jambo. Sasa ni lazima tujifunze kuitaka akili ya Roho Mtakatifu. Kwenye kila unalofanya unaambia Roho Mtakatifu, nipe akili, nipe ufahamu, nisaidie kujua kwa namna isiyo ya kawaida. Suleiman alikuwa na akili ya Roho Mtakatifu, ilimpa kujua na kufahamu vitu vingi kwenye maisha, na ndivyo inavyopaswa kuwa kwa kila mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moja ya namna akili ya Roho Mtakatifu inafanya kazi, inafanya kazi kwa kutufundisha, lakini pia kwa kutukumbusha. Kwa mtu aliyeokoka hapaswi kuwa anasahau sahau ovyo. Mtu mwenye Roho Mtakatifu hapaswi kuwa anasahau sahau ovyo. Amebandika maharage amesahau yameungua. Kuna watu wanasahau kila kitu, anasahau na ana Roho Mtakatifu. Wakati Biblia inasema wazi, huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atawapeleka kwa jina langu, atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kutukumbusha yote. Lakini nataka niweke msisitizo, unakumbushwa kitu ambacho tayari kiliwahi kuingia kwenye memory. Kwa maana yake mtu asiyejifunza hawana cha kukumbushwa. Kwa akili ya Roho Mtakatifu, ufahamu wa Roho Mtakatifu unafanya kazi vizuri na mtu ambaye ana tabia ya kuongeza maarifa kwenye ufahamu wake. Kwa ukiwa unajifunza, ukiwa unapenda kusoma, unajifunza maarifa mbalimbali ya Mungu, ya neno la Mungu, ujuzi mbalimbali, kwa kadri ambavyo unaendelea kujifunza, unampa nafasi kubwa Roho Mtakatifu ya kukukumbusha kile ambacho, kwa sababu kukumbushwa maana yake ni kitu ambacho uliwahi kukutana nacho, kwa namna moja ama nyingine umekisahau. Kwa Roho Mtakatifu anatukumbusha, anatukumbusha. Kwa Roho Mtakatifu kama nafsi hai anayo akili na ufahamu na anao uwezo wa kutusaidia tukafanya vitu kwa namna ya akili ya hali ya juu na tukafanya vitu kwa namna ya ufahamu wa hali ya juu. Na hii akili ya Roho Mtakatifu inaweza kufanya kazi zaidi ya usomi. Mtu mwenye Roho Mtakatifu akiendelea kutembea na Roho Mtakatifu na kujifunza kwa usahihi, anaweza akadhihirisha mambo watu wanasema ulisoma vipi, ulisoma lini? Wakafikiri ana usomi mwingi, kumbe ana Roho Mtakatifu mwingi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo iko juu ya zote, iko juu ya akili na ufahamu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema lakini yeye atakapokuja, hilo andiko ambalo nimelitaja ni Yohana 14:26, lakini pia kwenye Yohana 14:26, kuna nyingine ni Yohana 16:13, anasema lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie katika kweli yote. Kweli ni maneno mawili, ni truth and knowledge, ufahamu na kweli. Ufahamu na kweli. Sasa Kiswahili ndio hivyo hivyo, ufahamu na kweli, lakini ni uhalisia wa mambo au facts au kweli, hivyo hivyo. Naamini inaeleweka. Sasa ni kazi ya Roho Mtakatifu kutusaidia kuwa na ufahamu na kuwa na ujuzi kwenye vitu mbalimbali. Amen. Jambo la pili ambalo nataka nilizungumzie kwa muda kidogo ni ninazungumzia nafsi yote hai ina sifa ya kwanza, ina ufahamu wa vitu na kweli mbalimbali. Roho Mtakatifu kama nafsi hai ana ufahamu na wa vitu na kweli zote, na anaweza kutusaidia kuwa na ufahamu huo. Lakini nafsi hai yoyote, namba mbili, jambo la pili, nafsi hai yoyote, sifa ya pili, ina hisia. Na Roho Mtakatifu kama nafsi hai anazo hisia. Na nataka niongelee baadhi ya hisia za Roho Mtakatifu na namna ambavyo anaweza akaziwasilisha kwetu na tukaweza kujua nini cha kufanya au nini kiko mbele yetu kupitia tu hisia za Roho Mtakatifu. Amen. Kwa Roho Mtakatifu kama nafsi hai anazo hisia, na ninaposema hisia ninamaanisha kupenda ni hisia, kuchukia ni hisia, kufurahi ni hisia, kukasirika ni hisia, kuhuzunika ni hisia, kuugua moyoni au huzuni iliyopitiliza, hizo zote ni hisia. Sasa sisi kama wanadamu tunazo hisia. Kuna wakati unaweza ukawa na hisia za kupenda, kuna wakati zinaweza kuja hisia za kuchukia, zinaweza kuja hisia za kukasirika, zinaweza kuja hisia za kuhuzunika, zinaweza kuja hisia za kufurahi, zinaweza kuja hisia za kuchukia kitu na zingine za aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Roho Mtakatifu pia anazo hisia, kwa sababu yeye pia ni nafsi hai. Kila nafsi hai ina. Sasa mwanadamu, mimi na wewe, tukiwa na hisia zina sababu fulani, si ndio? Kwa mfano, ukutana na jambo baya utachukia. Maana yake ile chuki ni hisia inayokwambia kuliepuka lile jambo. Inaleta taarifa. Kuchukia kitu ni taarifa fulani, ni kitu hiki, kitu ni kibaya. Kikiwa kizuri utakipenda. Maana yake ni taarifa inakuja kwako, hiki kitu ni kizuri. Jambo la kuumiza utasikia huzuni, ile ni taarifa kwamba hili ni jambo la huzuni. Sasa ndivyo alivyo na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tasoma maandiko nikuonyeshe ya kwamba Roho Mtakatifu anazo hisia, na tukifahamu namna ya kushughulika nazo zinaweza zikatuepusha au zikatusaidia katika maamuzi mbalimbali wakati katika kutembea kwetu na Mungu. Amen. Kwa mfano, hisia mojawapo ambayo anayo Roho Mtakatifu ni hisia ya upendo. Hisia ya upendo. Hisia ya upendo. Biblia inasema kwenye Warumi sura ya 5, anasema pendo la Mungu limekwisha kumiminwa ndani yenu na Roho Mtakatifu mliyepewa. Kwa maana yake kila aliye na Roho Mtakatifu analo pendo la Mungu ndani yake. Ana upendo wa Mungu ndani yake, upendo wa agape, upendo usio na sababu. Kwa mfano, huwezi kuambia watu habari za Yesu kama una pendo la Mungu ndani yako. Kinachomsukuma mtu kupeleka Injili ni pendo la Mungu kwa watu. Ndio maana kuna mwingine anasimama kwa walevi, anawahubiria, wanamtukana, wanamsema vibaya. Kwa akili ya kibinadamu, kwa hali ya kawaida, hauwezi kuwapenda watu wanaokukataa, wanaokuchukia, watu wanaokusema vibaya, na kesho tena unaenda kuhubiri, wanakutukana. Niliwahi kuona clip moja, mtu mmoja anahubiri kwenye gari, afu kuna kijana mmoja akainuka akampiga yule jamaa, hajarudisha kipigo, akaendelea kumhubiria habari za Yesu. Mwisho wa siku mpaka yule jamaa akakubali kuokoka. Sasa huwezi kufanya hivyo vitu bila upendo wa Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo Mtu yote anayeoperate, anayefanya kazi na upendo wa Roho Mtakatifu, moja ya kitu upendo wa Roho Mtakatifu utafanya, utamsukuma kuwaambia watu habari za Yesu. Kwa sababu Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae, na ili wasipotee wanadamu. Kwa upendo la Roho Mtakatifu ndio linatusukuma kuwaambia watu habari za Yesu. Kwa Roho Mtakatifu analo pendo la kiungu ndani yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa upendo wa mwanadamu na wa Roho Mtakatifu unautofautisha vipi? Mara nyingi upendo wa mwanadamu unavutwa na kitu, una sababu ya nje. Upendo wa Roho Mtakatifu hauna sababu ya nje. Ndani ya roho yako Roho Mtakatifu anaamsha kupenda hata kama hakuna kitu cha nje. Kwa mfano, kuna vitu vingine vya kihuduma huwezi kuvifanya mpaka uwe na upendo wa Mungu ndani yako, upendo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu ukiangalia ni kama havina faida ya moja kwa moja, lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu ndani yako unakusukuma kuacha vitu fulani, kuacha ratiba fulani na kwenda kufanya jambo la kiungu kwa sababu ya ule upendo wa Mungu ndani ya mtu. Sasa huo unaitwa upendo wa Roho Mtakatifu. Amen. Hisia ya pili ambayo nataka niizungumzie kidogo ni hisia ya huzuni. Huzuni. Hisia ya huzuni. Roho Mtakatifu, ukisoma kwenye Waefeso 4:30, Waefeso 4:30 anasema wala msimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Wala msimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Kwa maana yake Waefeso 4:30, maana yake Roho Mtakatifu anaweza kuhuzunika. Sasa ili uelewe huzuni ya Roho Mtakatifu, huzuni ya Roho Mtakatifu inasababishwa na vitu ambavyo ni vinamuhuzunisha Mungu. Kwa mfano, ukifuatilia ile andiko la Waefeso 4:30 kuanzia juu kidogo, anaanza kuongelea, anasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Anasema jua lisichwe mkiwa na uchungu, wala msimpe ibilisi nafasi. Alafu anaendelea kusema sijui mwibaji asiibe tena nini. Alafu mwisho kwenye 30 anasema wala msimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unagundua yale yaliyotajwa kabla yanamtia huzuni Roho Mtakatifu. Huzuni ya Roho Mtakatifu inatokea pale mtu anapomkosea Mungu. Unatenda dhambi, unakosea, unasikia huzuni. Sasa wakati mwingine ni inakuja kama wazi kwa kosa linalojulikana, lakini wakati mwingine sio kwa kosa linalojulikana. Unamaliza kuongea na mtu unasikia huzuni, maana yale maongezi yalikuwa yanamhuzunisha Roho Mtakatifu. Unatakiwa ulikuwa uko sawa, una amani, baada ya kuwasiliana na mtu, kuongea na mtu kwa muda fulani, na unaweza usijue kama kuna kitu kibaya umeongea, lakini baada ya kuongea ndani unaanza kusikia hali ya huzuni. Maana yake nini? Umemhuzunisha Roho Mtakatifu. Nenda mbele za Mungu, omba toba, omba rehema ili amani irudi. Amen. Unakutana na mtu ghafla unaanza kusikia huzuni. Tofauti iko hivi, huzuni ya kibinadamu ina sababu kwamba kuna jambo umeliona linakuhuzunisha. Hiyo ni ya kibinadamu. Huzuni ya Roho Mtakatifu unaweza usione sababu ya nje, lakini unaisikia inatokea ndani. Kwa ukisikia huzuni ambayo hauioni sababu yake, kwa sababu Roho Mtakatifu akihuzunika, ule ujumbe utakuja kwenye nafsi zetu na wewe utasikia unahuzunika. Sasa unatofautisha vipi na ya kwako? Ya kwako ina sababu ya nje, ya Roho Mtakatifu unaweza usione sababu ya nje. Kwa unatakiwa ujue namna ya kuigundua na kufanyia kazi hiyo huzuni. Sasa wengi anaweza akasikia huzuni alafu akaiacha, na mwisho wa siku akakutana na jambo baya. Kwa hiyo namna nyingine ambayo Roho Mtakatifu ataleta huzuni ndani ya moyo wa mtu ni pale ambapo ataona mbele kuna kitu cha kuhuzunisha. Kwa hiyo inawezekana kusiwe na kitu muda huo, hakuna labda maongezi yote mabaya, hakuna jambo lolote umefanya baya, lakini Roho Mtakatifu kwa sababu yeye hafungwi na siku, hafungwi na muda, anaweza kuona masaa kadhaa mbele, anaweza kuona siku kadhaa mbele, anaweza kuona jambo la kuhuzunisha mbele na akaanza kulihuzunikia. Maana yake akakuletea taarifa ya huzuni.
Unapaswa kufanya nini? Unapaswa kwenda nayo ile huzuni mbele za Mungu kwa njia ya maombi. Unapoomba maana yake unalishughulikia lile jambo lililo mbele. Amen. Unaona kwa mfano Yesu alikuwa na jambo la huzuni mbele. Alikuwa na mauti mbele. Na Yesu anawaambia wanafunzi wake, roho yangu ina huzuni kiwango cha nini? Cha kufa. Kwa maana yake alianza kusikia huzuni ya kufiwa. Kwa mfano, naamini kuna watu pia umekutana na hicho kitu. Ghafla unaamka unasikia huzuni kama umefiwa na hauna taarifa yoyote ya msiba. Maana yake roho yako ina huzuni ya kifo. Maana yake hatua kadhaa mbele kuna mauti, aidha ya kwako au ya mtu wa karibu. Kwa hiyo unatakiwa uitikie ile huzuni kwa kwenda kuomba mpaka ile huzuni iondoke. Na hiyo ndio namna ambavyo Roho Mtakatifu anatupa taarifa ili tushughulike na mambo yaliyo mbele yetu. Amen. Akileta hii taarifa haimaanishi usubiri litokee. Unajua kuna watu labda mauti inatokea, anasema ndio maana yani siku tatu zilizopita nimekuwa na huzuni kweli. Sasa kwa kweli maana yake tu ni kwamba huyu mtu alishindwa kuielewa ile sauti ya Roho Mtakatifu na kuishughulikia. Maana yake ikija ile unatakiwa uishughulikie kwenye maombi mpaka upate amani, mpaka iondoke, mpaka upate furaha, mpaka upate neno la Mungu. Usiache, kwa sababu ukiacha maana yake kile kitu hakijaondolewa na kinaweza kuleta hiyo shida mbele. Amen. Lakini pia inawezekana kukawa na dhambi mbele, kukawa na mtego wa adui mbele. Kwa hiyo Roho Mtakatifu analeta huzuni ili uingie kuomba, kwa sababu anakuhuzunikia kwa kile kilichoko mbele. Ikiwa huzuni ya mauti inakuja kama huzuni ya kufiwa, ikiwa huzuni nyingine inaweza kuja tu kama huzuni ya kawaida. Na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutofautisha na ukajua hii ni hisia ya Roho Mtakatifu na ukaenda nayo na kuokoa maisha au kuokoa jambo ambalo lilikuwa litokee mbele. Amen. Hisia nyingine ambayo unaiona kwenye maandiko ni kuugua. Za kuugua ni ile hali ya uchungu wa ndani. Uchungu wa ndani. Hali ya uchungu wa ndani. Biblia inasema kwenye Warumi 8:26, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Hali ya uchungu ndani. Na ikiwa hii ya uchungu ndani huwa mara nyingi inakupelekea ukiitikia na kuomba, unaomba maombi ambayo unasikia uchungu kiasi ambacho unashindwa hata kutamka. Uchungu wa moyoni ambao ni kama kilio ambacho hakinashindwa kutoa maneno. Sasa Roho Mtakatifu akiona kuna jambo, na hii pia inafanya kazi na mambo yanahusu mauti na hatari zilizoko mbele ya mtu. Roho Mtakatifu akiona kuna jambo la aina hiyo mbele, anaweza akaileta hii. Sasa unaweza ikatokea kwa kitu cha kawaida, labda unataka kuombea jambo la kawaida ambalo ni kama halina hatari kubwa, lakini ukianza kuomba, Roho Mtakatifu analeta uchungu usio wa kawaida. Maana yake kuna kitu kikubwa serious kinatakiwa kishughulikiwe. Ni kama vile kuna kitu kinatakiwa kizaliwe. Kwa mara nyingi uchungu wa aina hii unakuja pale ambapo kuna kitu kinatakiwa kizaliwe, kuna jambo linatakiwa liumbike. Kwa kama ni kwa mgonjwa hapo ukasikia hii hali, inawezekana kuna jambo ambalo Mungu anatakiwa aingilie kati liumbike. Na hii inapokuja, maana yake ni kwamba Mungu anataka ushiriki katika kutenda kile kinachotakiwa kitendeke kwenye hilo eneo au kwenye hilo jambo. Sasa ukipuuza ukaishia njiani, maana yake unaweza ukazuia kile ambacho kilikuwa kinatakiwa kuzaliwa. Bwana asifiwe sana. Na mimi naeleweka vizuri, watu wa Mungu. Nakumbuka kuna wakati kuna ndugu yetu mmoja alikuwa amepata shida ya uvimbe kwenye ubongo na akaenda kutibiwa India, kufanyiwa operation. Na ule uvimbe ulikuwa uko pabaya, sehemu ya ubongo mbaya.
Na ulikuwa umeungana na ubongo kama vile Big G inavyoshikana na nguo. Kwa hiyo akamwambia madaktari, hatuna namna tunaweza kuutoa wote kwa kulazimisha, kwa sababu tukilazimisha tunaweza tukakata, tukagusa ubongo na tukasababisha tatizo kubwa. Kwa hiyo tutajaribu kutoa asilimia tutakazoweza, ikiwa 5%, 10%, 20% tutakazoweza, alafu tukiona hatuwezi tena tutauacha, kwa sababu umeungana na ubongo kama doa lilivyo kwenye nguo. Ile taarifa ilikuwa sio taarifa nzuri, kwa sababu na anasema ule uvimbe ulikuwa unaendelea kukua. Kwa hiyo ukibaki, maana yake ni kama ile operation yote inakuwa haina maana. Kwa hiyo akaingizwa kwenye chumba cha operation. Ilikuwa asubuhi ya huku, kwa India ilikuwa ni muda mwingine kidogo. Kaingizwa kwenye kile chumba, na sisi tulikuwa tumepatana kuomba kwa ajili ya kumwombea. Tulikuwa tunaendelea kuomba muda mrefu. Ilifika mida fulani, mimi nakumbuka wakati huo nilikuwa nafanya kazi Vodacom pale Mlimani City, wakati huo makao makuu. Ikafika mida ya saa 6 hivi na nusu, nikaanza kusikia hii kitu ninachokielezea, uchungu ambao haubebeki. Hakuna kitu kinaweza kufanyika, hakuna kazi inaweza kufanyika. Nikaona inanizidia, nikatoka nikaenda chooni kujaribu kuomba. Nikaona siwezi kuombea chooni kwa sababu ni uchungu ambao haubebeki. Nikatoka nikawasha gari, nikaenda kwenye mapoli ya chuo kikuu kule. Nikaomba mlinzi, nikapaki gari mahali, nikaingia kwenye yale mapoli. Nikaanza kusikia uchungu ambao hauwezi kuomba kwa maneno. Unasikia roho yako inaugua, roho yako ina uchungu sio wa kawaida. Kitu hicho wakati kinatokea kwangu muda huo huo kilikuwa kinatokea kwa mama Langula, kilikuwa kinatokea kwa baadhi ya ndugu zangu wengine. Kuna watu kama 5 6 muda huo huo walipatwa na kitu hicho hicho. Bwana asifiwe sana. Kwa ile hali mimi ilinikamata kwa masaa kadhaa nikiwa kule polini, nikaomba mpaka nikasikia inaachia, ule uchungu unaachia. Nikaondoka. Ninaondoka napigiwa simu kutoka India. Wakati uchungu unaachia, madaktari wanakuja wanatoa taarifa, wanasema tumekuta ni kama kuna mtu ameunyanyua uvimbe, yani ile ambayo ulikuwa umeshikana kama doa umetengana hivi uko juu ya ubongo. Kwa hiyo tumeweza kuutoa uvimbe wote, hata sisi hatujui ni kitu gani kilichotokea. Baadaye yule daktari alikuwa anatoa taarifa, anasema ni kama vile tulikuwa na mtu mwingine anatusaidia kufanya operation. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu anatakaga tushiriki kwenye mambo, na moja ya namna ambavyo anataka anaweza kutuletea hiyo hali. Sasa upande wa pili, mama akawa anasema alipokuwa anaomba aliacha wakati ananena kwa lugha, wakati naelezea kunena kwa lugha nitaeleza kidogo. Alianza kusikia aneni kwa lugha tena ya lugha ya mbinguni ya kawaida. Akaanza kunena kwa lugha ya Kihindi. Yaani anasikia anaongea maneno ya Kihindi, yeye mwenyewe hayaelewi. Alafu mikono yake inafanya kazi kama ana operate. Yaani kama vile daktari ana operate. Ni kitu kinamtokea ambacho kiko zaidi ya uwezo wake. Ananena lugha ya Kihindi alafu anafanya kama daktari, kama yuko pale. Maana yake Roho Mtakatifu kupitia hizi hali ninazoziongelea, tukiweza kuitikia kwa usahihi, tunaweza kujikuta tunashiriki kwenye maeneo ambayo kikawaida tusingeweza kushiriki. Kashiriki kwenye operations, kashiriki kwenye kuzalisha vitu kwa njia ya rohoni. Kwa sababu hivi ndivyo ambavyo vitu vya rohoni vinazaliwa. Kuna vitu vingine haviwezi kutokea mpaka mtu ametii hii hisia ambayo Roho Mtakatifu anaileta, kwa sababu alafu aende nayo kwenye maombi. Wakati mwingine inaweza kuisha kwa muda mrefu, wakati mwingine kwa muda mfupi, wakati mwingine itakulazimu unaenda unarudi tena, unaenda unarudi tena, unaenda unarudi tena, mpaka kile cha Mungu kinazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana moja ya maana ya maombi ni kuzaa vitu. Kwa kuna wakati uchungu unaweza ukamkamata mtu mpaka kile cha Mungu kizaliwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na ninaamini baada ya ufahamu huu kuna namna Mungu ataanza kufanya kazi na sisi kwa namna hii, kwa sababu kuna vitu haviwezi kuzaliwa mpaka hiki kitu kiingie ndani ya mtu na huyu mtu atembee nacho mpaka kiwe na hayo matokeo. Amen. Kwa usipuuze hali ya uchungu wa ndani, hali ya huzuni wa ndani, na usikatize. Silazimishe iache, sikatize, kwa sababu Roho Mtakatifu ataileta na wewe utaitikia. Hapa ni ushirikiano. Hii sio kazi ya Roho Mtakatifu peke yake, ni kazi ya Roho Mtakatifu pamoja na sisi. Yeye analeta hiyo hali, alafu mimi na wewe tunaitikia kwa kuingia kwenye maombi, kwa kumpa nafasi, kwa kumpa muda, na tunaendelea mpaka hicho cha Mungu kinazaliwa. Amen. Kwa hiyo ni hali ya kuugua, inashughulika na mambo magumu magumu, inashughulika na vitu vinavyotakiwa vizaliwe, lakini pia hii huwa inashughulika na mauti. Hii huwa inashughulika na mauti. Ikikukamata hata kama una taarifa, ingia kwenye maombi. Na hii mara nyingi huwa ina time limit, na hapo ndio shida inatokea. Inakushika saa 4 usiku, unasema nilale nitaamka saa 10. Saa 10 unaamka na taarifa ya kwamba saa 4 ile kuna mtu kakata roho. Nasema ndio maana nilisikia. Maana ulikuwa unatakiwa uzuie. Hii sio ya kuisubirisha. Roho Mtakatifu akikuletea hii hali, usiisubirishe, tafuta namna, hakikisha unaishughulikia kwa wakati huo ambao anakuletea. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina shuhuda tu za kutosha namna ambavyo Mungu amewaepusha watu na mauti kupitia hali hii. Nyingi tu za kutosha ninazo. Mungu amewaepusha watu. Mungu anaweza akakuletea hii, au hujui mtoto yuko mbali na nini. Na sio lazima ujue ni nini kinaendelea. Wewe fanya kwa uaminifu, afu Mungu atashughulika na kile ambacho ameamua kushughulika nacho. Amen. Na kwa kadri unavyokuwa katika kumjua Mungu na kutembea na uaminifu katika kuitikia hivi viashiria vya Roho Mtakatifu vya kihisia ninavyoviongea, kwa kadri unavyokuwa utagundua Roho Mtakatifu ataanza kukuamini na kukuletea zaidi. Na wakati mwingine havitakuwa vinahusiana na ndugu zako. Unajua sisi tuko kimwili sana. Unaanza tu ndugu yangu, ndugu yangu, lakini kwa kweli kwenye ulimwengu wa roho ndugu zetu ni mwili wa Kristo. Kwa Roho Mtakatifu anaweza akaona kuna mtu fulani nchi fulani, kuna kitu kinatakiwa kizaliwe na inabidi mtu aingie kwenye maombi ya aina hii, akaileta kwako, ukafanya kwa uaminifu, na usione kwa watu unawafahamu, lakini kwa hakika kuna mahali kuna jambo limetokea. Amen. Lakini mara nyingine itakuja kwa watu ambao unawafahamu. Mimi naamini mtu wa karibu hapasi kuondoka bila mtu wa Mungu kuwa na taarifa, na sio tu taarifa, kukubali au kukataa. Amen. Ninaeleweka vizuri? Kwa hiyo ni namna mojawapo hisia ya Roho Mtakatifu inafanya kazi, lakini pia hisia nyingine ni hisia ya huruma. Huruma. Sasa unatofautisha vipi huruma ya kibinadamu na ya kiungu? Huruma ya kibinadamu haina suluhisho. Huruma ya kimungu inakuja na suluhisho. Kwa mfano, unaweza ukamwona mgonjwa ukamhurumia, huruma ya kibinadamu, maskini, I wish ningeweza kumsaidia, ukasikia kumhurumia na hauna cha kufanya, ukamwacha hivi. Huruma ya kimungu wakati inainuka, huruma ya Roho Mtakatifu inakuja na suluhisho. Unamwona mgonjwa, unasikia kumhurumia, na ndani yako panainuka imani kwamba unaweza kumwombea akapona. Maanake hiyo ni huruma ya kimungu. Huruma ya kimungu inakuja na masuluhisho. Amen. Na ukifuatilia kwenye maandiko unaona hivi ndivyo namna mojawapo ambavyo Yesu alihudumia watu. Karibu kwenye miujiza mingi Yesu aliyoifanya ilitanguliwa na huruma ya Roho Mtakatifu na hisia za huruma ya Roho Mtakatifu. Ukisoma kwenye Mathayo sura ya 9 mstari wa 36 na kuendelea, unaona Biblia inasema aliwahurumia makutano. Alafu alipowahurumia makutano akatoa suluhisho. Kwenye sura ya 10 unaona akawaita wanafunzi akawapa mamlaka. Kwa maana yake huruma ya Roho Mtakatifu ikapelekea masuluhisho. Mathayo sura ya 9:36 na kuendelea mpaka Mathayo sura ya 10. Mathayo 9:36 inaanzia na aliwahurumia makutano.
Akawaponya, akafanya alichofanya. Sura ya 10 unaona anaanza kuzungumzia, anawapa mamlaka wanafunzi wake waweze kuponya, kwa sababu imetokea kwenye huruma ya Roho Mtakatifu. Akawapa mamlaka ya kuponya, akawapa amri ya kuponya. Na unaona pia Mathayo 14:14 Biblia inasema aliwahurumia akawaponya. Kwa wewe kama mtu wa Mungu, sasa kikawaida tunahurumia, ni rahisi kuhurumia mtu anayekuhusu. Hii ya kiungu haihusiani na mahusiano na mtu kukuhusu, inaweza kuangukia kwa yeyote. Rahisi kuhurumia anayekuhusu, lakini hii ya kiungu haihusiani na kimsingi moja ya namna uponyaji unafanya kazi ni kwa kuruhusu huruma ya kiungu. Niliwahi kufuatilia miaka ya nyuma, moja ya kitu nilikuwa nakutana nacho, nikimwombea mtu asiyenihusu anapona, nikimwombea mtu anayenihusu kwa karibu aponi kwa haraka. Kwa mfano, mtoto wangu akiwa anaumwa, nikimwombea inachukua muda apone, hapa sioni matokeo. Ila akija mtu nisiyemjua nikamwombea anapona haraka. Ilinisumbua, nikasema kwa nini? Kwa sababu kilichokuwa kinanisumbua, mbona huyu wa kwangu kabisa? Yaani hata ukiwa unaomba unafikiri ndio unaomba kwa mzigo, kumbe unagundua sio mzigo, ni huruma ya kibinadamu. Sasa kinachoponya sio huruma ya kibinadamu. Kwa baadaye nikaja kujifunza kanuni ya uponyaji haichagui ndugu au sio ndugu. Wote wanapona. Hawaponi kwa sababu ni ndugu zako, haponi kwa sababu ni mtoto wako, anapona kwa sababu ya kazi ya msalaba. Sasa moja ya kitu kinachotokea, akishakuwa wa kwako, huruma ya kibinadamu ina take over, inakuwa na nguvu kuliko ile ya kiungu. Kwa wakati unaomba kile ambacho unahisi uchungu na mzigo, wakati mwingine ni kwa sababu tu anakuhusu. Akifa itakuwaje? Mungu wangu mponye tu. Ila yule mwingine, kwa sababu hiki kitu hakipo, unajiconnect na kazi ya msalaba peke yake. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kupata matokeo. Baada ya kugundua hii siri, hata nikiwa naombea mtoto wangu, simuombei kwa sababu ni mtoto wangu, na siombi Mungu amponye kwa sababu ni mtoto wangu. Kwanza ninaomba Mungu amponye kwa sababu ya kile alichofanya, kwa sababu kinachofanya apone sio kuwa mtoto wa, ni ile kwanza, ni ile kazi ya msalaba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma kwa mfano Mathayo 14:14, Biblia inasema Yesu aliwahurumia akawaponya. Ndio hii huruma ya Roho Mtakatifu inaongelea. Lakini Mathayo 10, Luka 7:13 na 14, Biblia inasema alimuonea huruma, mwisho akamfufua. Alimuonea huruma. Hii ni huruma ya Roho Mtakatifu ambayo inakuja na masuluhisho. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ambalo nikajifunza kwenye hii huruma ya Roho Mtakatifu ni namna gani unamsaidia mtu. Kwa sababu huwezi kuwamaliza wenye shida, si ndio? Huwezi maliza wenye shida. Kwa hiyo atakuja mtu atakuwa na shida, atataka umsupport. Haya, utampa na yule utampa na yule, mwisho wa siku utajikuta wewe ubaki na kitu, na huo sio utoaji sahihi. Unatoa mpaka unamaliza wewe baki, yani unatoa mpaka unakosa hela ya kulisha nyumbani. Anasema zote nimetoa, mimi ni mtu wa Mungu, mimi mtoaji sana. Huo sio utoaji sahihi. Huo ni utoaji wa kijinga. Hupaswi kutoa mpaka ukose ya nyumbani. Sababu Biblia inasema anayeshindwa kuwatunza wa nyumbani kwake amekuwa ameikana imani na ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa Mungu hajaweka utoaji ili tuwe watu tulioikana imani na wabaya kuliko tusioamini. Unatumia namna gani? Unasikiliza huruma ya Roho Mtakatifu. Huwezi kuwasaidia wote, huwezi kutatua matatizo ya wote. Akija mtu ana uhitaji, sikiliza ndani yako huruma ya Roho Mtakatifu. Haipo, sio vibaya usipompa. Sababu Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi. Unaanzia huku alafu ndio inaenda huku. Kwa hiyo usije ukafanya vyote ukabakiza hamna kwako, ukafikiri huo ndio upendo wa Mungu. Kinachopaswa kutuongoza ni huruma ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwenye Yohana sura ya kwanza mstari Yohana wa kwanza 3. Yohana wa kwanza 3 mstari wa 17 anasema mtu akiwa na riziki ya dunia akamwona muhitaji, Biblia inasema akamzuilia huruma yake. Pendo la Mungu linakaaje ndani ya huyo? Akamzuilia. Maana yake unaona muhitaji na ndani yako unasikia huruma ya Roho Mtakatifu kufanya kitu kwake. Sio huruma ya kibinadamu, kwa sababu kuna watu wanatia huruma na ni waongo. Sio kila anayetia huruma ni wa kweli. Nimekutana na mtu Dar es Salaam anakuja anatia huruma, nisaidie, nisaidie tu, yani nina shida ya nauli, nisaidie. Unampa. Alafu ukizunguka unamkuta amembana mwingine, tena nisaidie nauli. Au kesho unamkuta na tatizo lile lile nauli, amekusahau kama alikupiga mzinga jana. Sio kila anayetia huruma ni ya kweli. Wengine wanaweza wakajifanya wanatia huruma, wakati anajaribu kutia huruma. Sikiliza ndani yako, ya Roho Mtakatifu haijaja. Fanya do it at your own risk. Yaani fanya tu kama labda kama unapoteza, lakini sio vibaya hata ukiacha. Kwa mfano Dar es Salaam, anaweza kaja huyu anaomba hela na huyu anaomba hela na huyu anaomba hela. Sasa unajiuliza utawapa wangapi, waache wangapi? Tunapaswa kujua namna ya kusikiliza roho zetu na kile Roho Mtakatifu anawasilisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hisia nyingine ya Roho Mtakatifu ni hisia ya furaha. Hisia ya furaha. Na hii inafanya kazi sana. Kwa mfano katika hizi nilizoongea, huzuni na uchungu na nini, unapaswa kuzishughulikia mpaka furaha inazaliwa. Sijaeleza kwenye hicho ambacho nimekisema. Wakati mimi binafsi ninaomba kwa ule uchungu, niliomba mpaka ule uchungu ukaisha, nikajikuta ninaanza kucheka. Sasa unachekaje kwenye mazingira yale? Sio kitu cha kawaida. Maanake unaomba mpaka furaha ya Roho Mtakatifu inazaliwa. Nimewahi kukutana na kesi unaombea mtu ana hali mbaya ya kufa, unamwombea na kumwombea, afu baadaye unasikia kicheko. Sasa usipokuwa makini unaweza kujiuliza, sasa nachekaje mtu ana hali? Ukisikia kicheko, maanake achana na kuomba, shukuru Mungu kwa sababu hilo jambo limetokea. Biblia inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa furaha. Furaha ya Roho Mtakatifu huwa inatangulia kabla ya matokeo. Kuna siku ambazo umeamka una furaha na hujui inatokana na nini. Hiyo inaitwa furaha ya Roho Mtakatifu. Sasa mara nyingi shetani huwa anakuja kuivuruga kwa sababu ile ni maandalizi ya matokeo yaliyoko mbele. Ndio maana mara nyingi unasikia mtu anasema, yaani niliamka na furaha zangu ishanivuruga. Maana yake shetani anajua ile furaha ni mavuno, kuna kitu Mungu alikuwa anataka afanye. Kwa hiyo shetani anakuletea mtu wa kukuvuruga kweli kweli, na anaiharibu ile furaha. Na mara nyingi wa matokeo yake ni kupoteza kile kilichoko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapopata furaha ya Roho Mtakatifu ambayo haina connection na kitu cha nje, anza kumshukuru Mungu, kwa sababu kuna imani ya kuomba na imani ya kupokelea. Kwa maana yake ukipata furaha ya Roho Mtakatifu, anza kuamini kupokea. Anza kuamini kwamba kuna jambo litatokea. Mshukuru Mungu. Shukurani ni imani ya kupokelea. Mtukuze Mungu, anza kuimba nyimbo za sifa, kumwabudu Mungu. Kwa sababu gani? Kuna jambo linakwenda kutokea kupitia kiashiria cha furaha. Maanake Roho Mtakatifu ataleta hisia za furaha akiona mbele kuna jambo la furaha. Kwa hakikisha unajiconnect na hilo jambo kwa kuitikia kwa usahihi, na usikubali furaha yako itaibiwa, kwa sababu ninakuhakikishia atatokea mtu, litatokea jambo ambalo litataka kuinyonga furaha yako. Usikubali hilo jambo linyonge furaha yako, kwa sababu likinyonga hiyo furaha linazuia kile ambacho kilikuwa kitokee mbele. Biblia inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa furaha. Hii ni furaha ya mavuno. Hii ni furaha ya mavuno. Ukiona furaha ya Roho Mtakatifu, maana kuna jambo mbele ambalo linatakiwa litokee. Amen. Na mimi nimeeleweka kidogo kwenye hizo hisia. Yeah. Wakati mwingine labda niongelee kidogo hisia ya chuki. Unamuona mtu roho yako inamchukia. Maana yake nini? Maana yake jiepushe na huyo mtu. Sasa hajakufanyia chochote cha kuchukiza, lakini roho inaanza kumchukia. Sijui kama kuna mtu amekutana na hicho kitu. Roho inaweza ikamchukia mtu hadi wewe ukajihisi mimi nina matatizo gani?
Sisemi amekufanyia kitu cha chuki. Roho inamkataa, roho inamchukia. Jilinde, jiepushe na huyo mtu, kwa sababu inawezekana kabisa kuna kitu kibaya kinaendelea kukuhusu wewe ambacho haujui, ila Roho Mtakatifu ndani yako amekiona na ameleta hiyo hisia ya chuki ndani yako. Au anaweza kuleta hisia ya hasira. Hasira, unasikia hasira juu ya jambo. Hii ndio inaitwa hasira ya Roho Mtakatifu. Kuna magonjwa hawezi kuondoka mpaka uyakasirikie. Hasira inakuja, kwa nini mimi ni mtu wa kutumia dawa kila siku? Unasikia kukasirika. Kuna tabia hazitabadilika mpaka hii hasira imezaliwa. Utaombewa, utafanyiwa deliverance, hazitabadilika mpaka wewe mwenyewe uzikasirikie, mpaka Roho Mtakatifu amshe hii hasira, ndipo mtu anaweza kuzishughulikia. Na mfahamu mtu mmoja alikuwa anasema alikuwa na tabia inayomtesa miaka na miaka, ameombewa, amejisema kwa watumishi wa Mungu, amefanyiwa deliverance, imekataa. Anasema siku moja akiwa amekaa mezani anakula, ghafla akaanza kukasirikia ile hasira. Anasema mimi ni mtoto wa Mungu, kwa nini hii tabia inanijia? Akakasirika, alikuwa chakula kiko mezani mpaka akashindwa kula, akaenda chumbani akaanza kuomba kwa hasira. Anasema alitapika na pepo zikamanifesti na zikatoka. Kuna pepo zingine hazitoki kwa sababu unazitunza. Hii ndio hasira yangu, yaani mimi nikikasirika wiki tatu. Unaziwekea nani, unazitunza. Kuna vitu vingine havitaondoka mpaka tumevikasirikia. Kuna magonjwa mengine hayataondoka mpaka umeyakasirikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo inaitwa hasira ya Roho Mtakatifu. Kwa wale ambao wanafahamu, hasira hii ndio huwa ina provoke roho ya uweza. Hasira ambayo haielewi lolote, kwamba hiki kitu hakiwezi kuwa hivi, hakipaswi kuwa hivi, na hakitakuwa hivi. Na kuhakikishia uking'ang'ana nayo inafanya kazi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni hisia mbalimbali za Roho Mtakatifu ambazo tukijua kuenenda nazo tutajua kushughulika na hali mbalimbali za maisha yetu. Lakini jambo la tatu ambalo nafsi hai inalo na Roho Mtakatifu kama nafsi hai ni utashi, uwezo wa kufanya maamuzi. Roho Mtakatifu pia ana maamuzi yake, na maamuzi ya Roho Mtakatifu yanaweza kuwa tofauti na maamuzi yako. Kwa hiyo yeye ana maamuzi, wewe unaweza ukaamua hivi, yeye akaamua hivi. Sasa hii sitaiongelea sana kwa sababu naamini nitapata nafasi ya kuiongelea wakati nazungumzia utendaji wa Roho Mtakatifu kama Roho wa Bwana. Amen. Tulikuwa tunaangalia Roho Mtakatifu ni nani. Namba moja nikasema Roho Mtakatifu ni Mungu, na nikaeleza vitu kadhaa. Namba mbili nikasema Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Amen. Na tumeangalia mambo kadhaa. Namba tatu, Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Niliwahi kusikia mtu anafundisha anasema Mungu sio nafsi, Roho Mtakatifu sio nafsi. Nafikiri tu ni swala la kiufahamu. Lakini naposema nafsi haimaanishi mwanadamu. Nafsi ni person, ni kitu chenye uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata maandiko yanasema nimeapa kwa nafsi yangu. Mungu amesema nimeapa kwa nafsi yangu. Kwa Mungu ni nafsi hai. Amen. Sasa nafsi haimaanishi mwanadamu, haimaanishi mtu. Kwa Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Na hapa nataka nizungumzie kuhusiana na utatu. Nataka nimzungumzie Roho Mtakatifu katika dhana ya utatu. Sababu najua hii ni moja ya eneo ambalo lina mchanganyiko mwingi, lina ambalo haliko clear sana. Mungu anajifunua kwetu kwa ukamilifu wake katika nafsi tatu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema kwenye Yohana wa kwanza 5 Mstari wa 7 mpaka wa 9. Ili andiko nitalisoma, lakini kuna mahali mbele nitaliongelea kwa undani zaidi. Yohana kwanza 5:7 hadi 9 anasema, naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Na hawa watatu ni umoja. Sasa Kiswahili anasema hawa watatu ni umoja. Tafsiri ya asili inasema hawa watatu ni mmoja. Kwa haongelei watatu kwa maana ya tatu tofauti, ni watatu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na hawa watatu ni mmoja. Hawa watatu ni mmoja. Hapo anasema kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho, maji na damu. Nitaeleza kwa nini duniani, mbinguni ni Baba, Mwana na Roho. Duniani ni Roho, maji na damu. Sio tena ule utatu. Duniani imetajwa kwa tofauti. Hii tutaliangalia huko mbele. Lakini ambacho nilitaka ukione hapa, anasema wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno kwa maana ya Yesu na Roho Mtakatifu. Na hawa watatu ni mmoja. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko mengine ambayo yanaonyesha kwamba Mungu anajidhihirisha kama utatu. Mathayo sura ya 28 mstari wa 19. Anasema enendeni, mstari wa 19, 28:19, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hilo ni andiko la pili linaloonyesha Mungu anajifunua katika utatu. Mungu mmoja katika utatu, sio Mungu watatu. Mungu mmoja katika utatu. Ukisoma Mwanzo 1:1, Mwanzo 1 mpaka 3, unaona utatu pia umefunuliwa. Kwenye Mwanzo sura ya kwanza, mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sasa wale wasoma maandiko na wale ambao wamestadi, wamejifunza, wataelewa kuna gap kati ya Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na mstari wa pili. Kwa hapa anaongelea uumbaji wa kwanza, alafu kuna vitu vingine viliendelea, alafu uumbaji tunauona mbele ni uumbaji wa pili. Ndio maana kuna wengine wanapata confusion kwa sababu sayansi inasema Biblia kutokea kwenye uumbaji wa kibiblia tunahesabu miaka 6000 toka uumbaji, si ndio? Toka Adamu. Lakini ukifuatilia historia inaonyesha kuna viumbe wana miaka milioni kadhaa. Wengine wanajiuliza kwani ilikuwaje? Mambo ya kuanzia hapo kwa Adamu, kuna mambo yalikuwepo kabla ya Adamu, umri mrefu zaidi ya hii miaka 6000. Lakini Mungu kwenye maandiko hajafunua yaliyopita nyuma, japo ukisoma kuna namna unaweza kunotice na kuona, lakini hilo sio lengo. Lengo langu uone hii kwenye huu mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ili neno Mungu lililotumika hapa linaonekana ni Mungu kama Mungu Baba, lakini ukifuatilia tafsiri za asili ni Mungu kwa maana ya utatu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu kwa maana ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambao ni kama alivyosema kwenye Mwanzo 1:26 anaposema Mungu akasema na tuumbe. Na tuumbe. Ile neno tuumbe ni kama neno la wingi, maana yake Mungu anaposema na tuumbe, maana yake ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Alafu mstari wa pili anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Ukitaka kuthibitisha kulikuwa na uumbaji mwingine kabla ya uumbaji tunaofahamu wa kuanzia mstari wa 4, ni huu mstari wa pili. Anasema na giza zilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa kumbe maji yalikuwa yameshaumbwa kabla ya uumbaji uliofuata. Giza lilikuwepo tayari, na maandiko yasemi maji yaliumbwa lini. Kwa hiyo yaliumbwa kabla kwenye huo uumbaji wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Maana kuna vitu vingine vingi viliendelea na viliumbwa hapo. Alafu baadaye mstari wa pili anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza lilikuwa juu ya uso vilindi vya maji. Na ukifuatilia hili neno ukiwa, ukiwa, mahali ambapo pana ukiwa ni mahali ambapo palikuwa na kitu pakaharibiwa, ndio inaitwa ukiwa. Kwa mfano, labda mahali kulikuwa kumejengwa vizuri, alafu kukatokea vita, nyumba zikabomoka na nini, pale pakielezewa ndio panaitwa ukiwa. Kuna kitu kilikuwepo alafu kikaharibiwa, ndipo panakuwa na ukiwa. Amen. Sasa Biblia inasema na dunia, nchi ilikuwa ukiwa, utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa nchi. Alafu Biblia inasema Roho ikatulia juu ya Roho wa Mungu akatulia juu ya maji. Unaona Roho Mtakatifu anatajwa kwenye mstari wa pili. Alafu kwenye mstari wa tatu Biblia inasema Mungu akasema. Yesu ametajwa kwa sababu Yesu ni neno. Kutokea kwenye Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa neno. Maana kila kilichofanyika kilipitia Mungu kusema, ambaye ni neno. Amen. Kwa hiyo andiko, hayo maandiko pia unaona utatu umetajwa, lakini pia ukienda kwenye Mwanzo 1:26 ambayo nimeitaja, unaona tena utatu umetajwa kwa namna fulani. Ukichunguza kwenye maandiko anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Amen. Kwa hiyo ni Mungu mmoja anajidhihirisha katika utatu. Sio kila kinachotajwa mara tatu ni vitatu. Sio kila kinachotajwa mara tatu ni vitatu.
Mwalimu, naomba tuende taratibu hapo. Pengine hapo ndio tunachanganyikiwa kabisa.
Haina shida, utaelewa. Usio na wasiwasi. Sio kila kinachotajwa mara tatu ni vitatu. Moja na moja na moja ni ngapi? Moja na moja, moja jumlisha moja jumlisha moja ndio tatu. Ila moja mara moja mara moja ni ngapi? Tumeitaja mara tatu lakini ni moja. Bwana asifiwe sana. Na mimi ninaamini hata kwenye uumbaji, uumbaji tu wenyewe unatusaidia kuelewa dhana ya utatu kwa wepesi. Vitu vingi katika uumbaji na katika maisha viko katika utatu. Kwa mfano, maji yana fomu tatu. Hayo maji kwenye chupa ni barafu, yanaweza kuwa barafu, si ndio? Sasa barafu ni maji yenye asili ya ugumu, si ndio? Lakini hayo maji yanaweza kuwa kimiminika kama yalivyo, na hayo maji pia yanaweza kuwa mvuke. Kwa yote ni maji, lakini katika udhihirisho tofauti tofauti. Na kila utakachokutana nacho kina impact yake. Nikichukua hayo maji nikakumwagia hivi, impact yake ni kuloana. Lakini ukimwagiwa na maji mvuke, impact yake ni nini? Kuungua. Ukikutana na maji barafu, impact yake ni nini? Kupigwa kama jiwe. Lakini usemi nimepigwa na jiwe, nimepigwa na maji barafu. Kwa maji katika utatu. Ninaeleweka vizuri? Kwa unaweza kuona kwenye mifano tu mbalimbali. Mfano mwingine, jua, kwenye jua kunapatikana mwanga. Mwanga unatokea kwenye jua. Kwenye jua kunapatikana joto. Kwenye jua kunapatikana mionzi. Hivi vitu vyote vinatokea kwenye kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi naamini uumbaji ni kitu ambacho kinatusaidia. Mungu aliumba kwa namna hii ili tuwe wepesi kugundua dhana ya utatu inavyofanya kazi. Na huku mbele ninavyoendelea nitaelezea kwa kina zaidi. Amen. Lakini jaribu pia kufikiria mti. Tunaposema mti, ili uwe mti kuna vitu vitatu. Hata kwenye sayansi tunajifunza mizizi, shina na matawi. Haitwi mti pekee matawi, haitwi mti pekee shina, ni ukamilifu wake. Hatusemi mizizi, shina na tawi ni miti mitatu. Ni mti mmoja. Lakini ili uwe mti uliokamilika, una mizizi, una shina na una nini? Una matawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili iitwe nyumba, una msingi, Kuna kuta, kuna paa, ndio inaitwa nyumba. Kimojawapo akikamilishi. Lakini mfano mzuri zaidi kabisa ni mwanadamu. Mwanadamu ni roho, wewe ni roho, ndani yako unayo nafsi, alafu unaishi kwenye nyumba inaitwa mwili. Wewe ni utatu, na ili uwe mkamilifu unaweza usijione watatu, sio watatu, lakini ni utatu. Na chochote kikiwa na shida, kwa hakika hautakuwa mwanadamu aliyekaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafsi ikiwa na shida, tutakuona hivi hivi, lakini kuna namna network itakuwa imekata. Kwa mfano kichaa. Kichaa ni mtu mwenye shida ya nafsi, akili, kwa sababu kwenye nafsi kuna akili ambayo ndio inachakata kila taarifa ambayo inaingia kwenye masikio. Kwenye nafsi ndio kunakaa uwezo wa kutafsiri mambo kwenye nafsi ya mtu. Nikiongea unanielewa, sio kwa sababu unanisikia. Kusikia ni jambo la mwilini, kuelewa ni jambo la nafsini. Ndio kuna wengine anasikia, nafsi yake haina uwezo wa kuelewa, aidha kwa sababu ya lugha. Lugha haikai kwenye lugha, inakaa ndani ya nafsi, ndio inakumpa mtu kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu aliye kamili lazima roho yake iwe imeungana na nafsi na viko ndani ya mwili. Unainua mkono hivi kwa sababu ndani yako roho inakufacilitate kuinua mkono, sio kwa sababu tu una mkono. Ni kweli roho yenyewe bila huu mkono haiwezi kuinua mwilini, lakini na huu mkono bila ile roho ndani haiwezi kuinuka. Ndio maana mtu aliyekufa na mkono hauwezi kuinuka. Kwa mwanadamu mwenyewe ni utatu. Yaani njia rahisi ya kuelewa utatu ni kujielewa wewe mwenyewe, kuelewa nafsi yako, akili, kuelewa na mwili wako na roho yako. Mwanadamu ni roho, anayo nafsi, anaishi ndani ya mwili. Siku roho ikiondoka na nafsi ya mtu, mwili unabaki. Unagundua kuna aliyeondoka. Kwa hiyo unagundua nje tunakuona ni mmoja, lakini kimsingi sio mmoja, ni mmoja katika utatu. Amen. Na ili ufanye kazi vizuri duniani lazima iwe kwa namna hiyo. Amen. Sasa ili uelewe, kwa sababu sasa hii ni mifano ya kibinadamu kujaribu kumwelezea Mungu ambaye haelezeki kirahisi. Umeelewa? Ehe, sasa mwanadamu unaweza ukaona roho ina utendaji wake. Wale ambao tulikuwepo nilieleza mtu kama roho, na nikaeleza uwezo mkubwa sana ulioko kwenye roho, lakini pia nafsi ina utendaji wake. Nafsi inakupa maamuzi, akili na hisia. Hizi zote nilizoziongea ziko kwenye nafsi. Kwa kuna mtu kama nafsi ambaye ni mpana kabisa. Nafsi iliyojeruhiwa inaweza kumfanya mtu akawa na mambo mengi, kwa sababu kuna mtu kama nafsi. Lakini pia kuna mtu kama mwili. Mwili ukiwa una ugonjwa, huyu mtu hawezi kuwa na ukamilifu. Ndio maana ukamilifu wa mwanadamu ni roho, nafsi na mwili. Mtu ambaye ana shida ya akili ni shida ya kinafsi. Mwili unaweza ukawa uko sawa sawa. Sasa tunaelezea hivi kwa mwanadamu, unaweza uone namna ilivyo complex, si ndio? Namna ilivyo tu na mambo mengi. Sasa kwa Mungu inakuwaje? Manake kwa Mungu ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kupitia hayo maelezo unaweza ukaelewa dhana ya utatu. Sasa ili nieleweke zaidi pia, nataka nigusie mgawanyo wa kiutendaji katika Utatu Mtakatifu. Mgawanyo wa kiutendaji, kwa sababu kwenye maandiko iko very clear, iko wazi kabisa. Iko wazi kabisa namna ambavyo utatu umegawanyika kiutendaji, na haina confusion yoyote kwenye maandiko. Tutaanza na andiko moja ambalo nitaanzia hilo, alafu kutokea hapo nitaendelea na vitu vingine. Na hisi hatutaenda sana kwa sababu muda nao umeshakimbia. Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 14. Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 14. Ukifuatilia kwenye maandiko, kuna maandiko kadhaa wakati utatu unatajwa Unatajwa na utendaji. Unatajwa na utendaji. Andiko la kwanza ni hili ambalo tunalijua na tunaliimbaga. Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 14. Anaanza kusema hivi: neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu. Si ndio tunakuwa tunaagana na hilo? Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia hili andiko limetaja Bwana Yesu, limetaja Mungu Baba na limemtaja Roho Mtakatifu. Lakini kila namna limetajwa, limetajwa kiutendaji. Linataja utendaji wa Mungu kwa mwanadamu, linataja utendaji wa Yesu kwa mwanadamu, linataja utendaji wa Roho Mtakatifu kwa mwanadamu. Sasa unajua sisi walimu wanapofundisha huwa hatuendi mbele. Yaani sisi nakwambia ambacho natakiwa nikwambie leo, hata kama najua hiki cha leo kitaongeza swali, kama nina uhakika hilo swali nitalijibu kesho, usitegemee nitaongelea leo. Kwa hiyo ndio maana inabidi uwe mvumilivu na kesho tena uje usikilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwinjilisti anaweza akakupeleka hadi mwisho hapo akaanza kurudia rudia hapo, lakini sio mwalimu. Mimi siwezi kuambia kitu ambacho nitaeleza kesho, kwa sababu lazima twende kwa hatua kwa hatua. Amen. Kwa hii dhana ya utatu kimsingi nimeeleza kwa ufupi. Wakati ninaendelea kueleza kwa undani, sasa itakuwa leo labda kesho na kuendelea, utaelewa kwa uwazi kabisa. Kuna mifano mingi sana ambayo nitaitoa ambayo itamsaidia mtu akifuatilia ataelewa vizuri utatu na nafasi ya Roho Mtakatifu, ya Mungu Baba na ya Yesu kama utatu, kama vile nafasi ya roho yako, nafsi yako na mwili wako huku duniani. Amen. Sasa hili andiko anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu. Unaona anaanza kutaja pendo, neema na ushirika, alafu ana connect na Mungu Baba, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Kwa kutokea hapa unaona mgawanyiko wa kiutendaji. Mgawanyiko wa kiutendaji. Jambo la kwanza ambalo naliona ni pendo la Mungu Baba kwa wanadamu. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Pendo likafanya nini? Hata akamtoa Yesu. Kwa pendo la Mungu Baba lilimsukuma kumtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen. Kwa hiyo upendo wa Mungu unapimwa na nini? Unapimwa na kumtoa Yesu. Ukijaribu kupima upendo wa Mungu na kitu kingine chochote, hauwezi, utaukosea upendo wa Mungu. Sasa kuna watu wengine wanapima upendo wa Mungu na vitu. Sio sawa. Sio sawa. Ukiupima upendo wa Mungu kwa vitu, utaukosea upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu, kipimo cha upendo mkubwa wa Mungu kwa mwanadamu ni kumpatia huyo mwanadamu Yesu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu kwa jinsi ya juu sana, akatoa zawadi ya juu kuliko zote, akamtoa Yesu mwanaye. Amen. Kwa usipime upendo wa Mungu kwa vitu. Usipime upendo wa Mungu kwa vitu. Sasa ni sawa kusema Mungu ananipenda, amenipa gari, haina shida. Lakini upendo wa Mungu haupimwi kwa gari. Mungu ananipenda, amenipa kazi, hiyo lugha ni sawa ikiwa kama lugha, lakini kiuhalisia upendo wa Mungu haupimwi na kazi. Kwa hiyo ukisema Mungu ananipenda, amenipa kazi, wasio na kazi Mungu hawapendi. Si kweli. Upendo wa Mungu haupimwi kwa kitu chochote. Sasa hii definition ya upendo wa Mungu ndio inawafanya watu siku akikosa kitu asema Mungu atakuwa anipendi.
Kwa anakata tamaa, anakosa kuliona pendo la Mungu. Pendo la Mungu linaonekana kwa kazi ya msalaba. Mungu anatupenda, ametupa Yesu. Yesu wakati anamtoa Yesu hakuzuilia na kingine chochote. Biblia inasema wakati Mungu anamtoa Yesu hakumzuilia. Ikiwa Mungu alimtoa Yesu, atawezaje kutuzuilia na vingine vyote? Kila kitu Mungu alikiachilia wakati anamwachilia Yesu. Naeleweka watu wa Mungu? Kwa kipimo sahihi cha upendo wa Mungu ni Mungu kumleta Yesu kwenye maisha yako. Kwa maadamu una Yesu, hata kama kuna chochote kimepungua, haimaanishi Mungu hakupendi. Inamaanisha kuna kanuni tu, aidha hujaijua, haiko mahali pake, muda na vitu vingi. Kuna factors nyingi sana za kukosa materials. Tukianza kuona upendo wa Mungu kwa namna hii, itakuwa ni rahisi kuhandle mapungufu ya kimaisha kuliko mtu anaanza kuona kwa sababu nimekataliwa na fulani, Mungu anipendi. Naeleweka vizuri? Kwa unaona hapa anaelezea Mungu ameachilia upendo. Lakini jambo la pili ambalo nitaligusia kidogo, ambalo nitaendelea nalo kesho, anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema pendo la Mungu Baba, neema ya Bwana Yesu. Kwa Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, pendo la Mungu likamsukuma kumtoa Yesu. Yesu akaja na neema. Mungu anatupenda, anamleta Yesu. Yesu anakuja na neema. Biblia inasema kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 na 15. Mstari wa 14 anasema naye neno alifanyika mwili. Anaposema neno anaongelea Yesu. Akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee wa Mungu, kama mwana pekee wa Mungu atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa pendo la Mungu likamtoa Yesu. Yesu akaja na neema, lakini neema iliyoambatana na kweli. Amejaa neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ni kitu gani? Neema ni zawadi usiyostahili, ndio inaitwa neema. Ikishakuwa kwa neema, neema ni zawadi usiyostahili. Unachostahili sio neema. Kwa mfano, kama wewe unafanya kazi, umeajiriwa, ukafanya kazi, mwisho wa mwezi ukalipwa mshahara, haujalipwa mshahara kwa neema. Haujalipwa, umelipwa mshahara kama matokeo ya utendaji wako kazi. Neema ni zawadi usiyostahili. Neema ni zawadi usiyostahili. Sasa rehema ni adhabu iliyoondolewa. Kupewa rehema ni kuondolewa adhabu. Kupewa neema ni kupewa zawadi mahali ambapo hukupaswa kupewa zawadi. Kwa mfano, mtu anakuibia. Kikawaida aliyeiba anatakiwa labda kosa la kuiba ni kufungwa miaka 2. Unaamua umeniibia, nimekusamehe. Maana yake umemrehemu, umempa rehema. Sawa? Kwa sababu alistahili adhabu, ukamuondolea adhabu, umempa rehema. Alafu baada ya kumwambia nimekusamehe, unamwandikia cheki, nakupa zawadi ya milioni 5. Maana yake hiyo ni neema. Neema ni zawadi usiyostahili. Kwa ndani ya neema kuna rehema za Mungu. Ndio Biblia inasema na tukikaribie kiti cha neema. Zamani kwenye Agano la Kale kilikuwa kinaitwa kiti cha rehema, kwa sababu kilikuwa kinaondoa tu adhabu kwa muda. Neema ni zaidi ya rehema. Anasema tukikaribie kiti cha neema ambacho hicho kimekuja na Yesu, ambaye Yesu amekuja na neema. Alafu anasema ili tupate rehema, maana yake tuondolewe adhabu, na kupewa neema, maana yake tupewe zawadi tusiyostahili ambazo zitatusaidia wakati wa mahitaji. Amen. Kwa neema ni zawadi usiyostahili, rehema ni Kuondolewa adhabu. Tulikuwa kwa sababu ya dhambi na kosa la Adamu, tulipaswa wote kwenda jehanamu. Mungu akatuondolea adhabu kupitia kazi ya Yesu. Maana yake akatupa rehema, alafu akatupa zawadi ya kuingia mbinguni. Maana yake akatupa neema, zawadi tusiyostahili. Sasa neema inapokelewa kwa imani na sio kwa tendo lolote. Hauokoki kwa tendo lolote. Uhitaji kufanya chochote ili upokee wokovu. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa Yesu. Yesu amekuja na neema. Tukipokea kile amefanya Yesu, tunapokea wokovu. Tunapokeaje? Kwa imani, kwa kuamini. Ndio maana sisi tunapoenda kuwahubiria watu, usimhubiri kwanza mtu acha dhambi uokoke, acha pombe uokoke. Mpate Yesu akusaidie kuacha dhambi. Kwa sababu anaweza kusema okay, nimeshaacha vyote. Kwa hiyo anasema acha pombe uokoke. Mimi sinywi pombe. Acha zina, mimi sizini. Kwa hiyo mimi nimeshaokoka. Hauokoki kwa kuacha chochote. Unaokoka kwanza kwa kumkubali Yesu. Alafu Yesu anakusaidia kuacha hivyo vingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neema inapokelewa kwa imani kwa kile Yesu amefanya. Hauhitaji kufanya chochote ili kupokea neema. Hauhitaji kuwa mtakatifu ili upokee neema. Lakini maandiko yanasema anayekuja na hii neema anakuja na neema na kweli. Amejaa neema na kweli. Sasa hapa ndio confusion inaanza kutokea.
Tunaomba mwalimu, kweli ni nini?
Nitaeleza. Hapa ndio changamoto inaanza kutokea. Watu wengi wanaishia kwenye neema, wanaikata kweli. Kwa hiyo anasema nimeokoka, kwa hiyo haijalishi nitaishije, yote ameshamaliza Yesu. Neema inakuja na kweli. Kweli ni msaada wa Mungu, ni ufahamu wa kiungu, ni uwezesho wa kiungu ambao unaweza unakufanya uanze kuishi sawasawa na neema uliyoipokea. Biblia inasema Yesu amekuja na neema. Neema haikutaki utoke kwenye matope ndio ikupokee. Neema inakufuata kwenye matope. Kwa hiyo haikwambii toka humo kwenye uchafu alafu ndio mimi utanifaa. Neema inakupokea na uchafu wako wote. Hapo unapogalagala kwenye matope, neema inakujia. Sasa ikishakujia inakushika mkono, kweli inaanza kukwambia haupasi kuishi kwenye matope, hapa sio mahali sahihi. Inaanza kukutembeza na kukutoa nje ya matope, na unaanza kuishi maisha ambayo yanadhihirisha Yesu uliyempokea. Mfano mzuri ni kwenye Tito sura ya 2, anasema kwa maana neema iwaokoayo wanadamu wote. Tito sura ya 2 mstari wa 11 anasema kwa maana neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Alafu inasema nayo yatufundisha. Ndio kweli inaingia hapo. Kweli ni fundisho linaloambatana na wokovu tunaopokea. Nayo yatufundisha. Yatufundisha nini? Kukataa ubaya. Yeyote ambaye anasema yuko kwenye neema alafu anaukimbilia ubaya, huyo mtu hajaijua neema. Neema inakufundisha kukataa dhambi. Neema inakufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Anasema tupate kuishi kwa kiasi. Maanake neema inakufundisha self control, discipline, nidhamu. Neema haikuruhusu kuishi vyovyote, inakufundisha kuishi kwa nidhamu. Anasema na haki. Neema inakufundisha kuishi kwa haki na utauwa, maisha ya ucha Mungu katika ulimwengu huu wa sasa, sio baadaye, hapa hapa duniani. Neema inaanza kukufundisha namna ya kuishi kwa usahihi. Anasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika Matendo mema. Ndivyo neema inafanya kazi. Neema inakupa juhudi katika matendo mema. Siku hizi kuna tafsiri za neema kwamba ni kitu kinachokwambia wewe endelea tu na dhambi, mimi nipo pamoja na wewe. Si kweli. Neema ukiipokea inaanza kukutrain. Labda nitaeleza vizuri kesho. Ni kama hili neno nayo yatufundisha, ukilistadi maana yake ni kama mafunzo ya kijeshi. Unajua unapokuwa registered kwenda jeshini hawahitaji mambo mengi. Unaweza ukawa hujui push up, hujui kukimbia, hujui nini, ili mradi wanachohitaji uko fit. Wanapima afya yako, moyo, nini, kila kitu kiko fit. Yaani hata kama ni mlegelege, hamna shida. Wanajua namna ya kuondoa ulegelege. Kuna zile wiki 6 za kwanza za bila kulala, unatandika kitanda unakiacha kilivyo. Mimi ni mtoto wa mwanajeshi. Nimeelezewa elezewa, sijaingia huko ila nimeelezewa. Unatandika kitanda ni wanasema ni wiki 6 za kuondoa uraia. Sasa wanadili na kila mtu, legelege na asiye legelege, wote wanadili nao sawa sawa. Ndivyo neema inavyofanya kazi. Haikutaki uwe msafi wakati unaingia, lakini nakuhakikishia ukitembea vizuri na neema ya Mungu haitakuacha kama ulivyo, lazima itakutengeneza, kwa sababu neema ya Mungu ya kweli inaweza kumtrain mtu. Amen. Kwa neema inakuja na kweli kutufanya, kutugeuza, kutupa uwezo wa kutufanya kuwa vile ambavyo Mungu anataka tuwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kesho nitaeleza ushirika na Roho Mtakatifu. Ushirika na Roho Mtakatifu. Biblia inasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika na Roho Mtakatifu vikae nasi. Kwa kesho nitaeleza kwa kina kuhusiana na ushirika wa Roho Mtakatifu, alafu tutagusia maandiko mengine ya utatu, alafu tokea hapo tutaendelea mbele zaidi. Amen. Tutakuwa dakika kama 7 hivi tupate muda wa kumwomba Mungu kwa ufupi, alafu kesho tutapata nafikiri muda.